Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la tafsirul Quran, tukiwa katika kueleza aya za kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa yasalunaka, wanakuuliza watu. Na jana tulikuwa na mnasaba wa Ghazwatu Badr, ikawa pia aya tulioeleza pia ikawa na uhusiano na vita vya Badr. Leo tutaangalia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa kuhusu kiyama. Kiyama imekuja tena mara nyingi katika Qur'an kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ani saa, wanakuuliza kuhusu saa. Saa ni kiyama. Kiyama kina majina mengi sana katika Qur'an, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa majina tofauti tofauti kwa kutuonesha kuwa ni kitu chenye kubabaisha. Kitu kikiwa inapendeza inakuwa na majina mengi, na ikiwa inashutua pia inakuwa na majina mengi, na ikiwa ni ya kuchukiza pia utaona inapewa majina mengi. Kiyama kulingana na hali yake na mababaiko yake ni kitu chenye kutisha. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameita ni saa, ule muda ambao nimewaahidi, basi ni hiyo, ni siku hiyo. Ameita an-nazi'at, ameita al-qari'a, yenye kugonga, yani hiyo ni habari yenye kugonga nyoyo za watu. Ameita an-nabaul azim, habari kubwa. Ndio akatwambia amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Pia watakuuliza anin naba'il azim, kuhusu habari kubwa, alladhi hum fihi yakhtalifun, ambayo wao wanakhtalifiana juu yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka anis saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Ima wanakuuliza kuhusu kiyama chenyewe au wanakuuliza kuhusu wakati wa kiyama itakuwa ni gani. Amma yatasaalun au yasalunaka ani saati ayyana mursaha. Ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ani saa, wanakuuliza kuhusu kiyama, ayyana mursaha, ni usiku gani, ni wakati gani kuweko kwake na kuja kwake kiyama. Hakika ilmu ya kiyama ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha ujuzi wa kiyama. Baadhi ya ulama wanasema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa ujuzi wa kiyama, lakini ameambiwa asiseme. Yani si kila elimu aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi amepewa ruhusa aseme. Amejulishwa, lakini yeye amekatazwa kusema, kufichua. Hiyo ni siri ambayo iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yasalunaka ani saati, wanakuuliza kuhusu kiyama. Kaannaka hafiyun anha, Kama kwamba wewe umeizunguka ile ilmu ya kiyama, unaijua. Qul innama ilmuha inda Allah, sema kuwa ujuzi wa kiyama iko kwa Mwenyezi Mungu. La yujalliha illa liwaqtiha, haitangazi haidhihirishi ila kwa wakati wake. Jambo la kiyama likawa ni siri iliyofichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kwa mitume wote waliotangulia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kiyama, siku ya Isra na Mi'raj, nilipokutana na mitume, wale mitume wakaanza kuulizana, haya jamaa, hapa wenye elimu ni sisi, sisi ndio tulopewa ujuzi, haya kiyama kitakuwa lini? Wao wenyewe mitume wameulizana kiyama kitakuwa lini. Kila mmoja akawa analirusha kwa mwenzake, fulani wewe Ibrahim unasemaje kiyama ni lini? Fulani wewe unasemaje ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni lini? Akaulizwa ni lini? Akasema sijui. Kila anayeulizwa katika manabii wanamrushia mwenzao, mpaka wakamrushia Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa anayo habari ya kiyama, yeye haijui kiyama, lakini atakuwa ana mambo ambayo yako karibu na kujulikana kwake. Nabii Isa alipofika wakati wake akasema, mimi pia sijui, lakini katika mambo alioniahidi Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi ndo nitamuua Dajjal. Oh, ametaja moja katika alama kubwa ambayo iko karibu na kiyama. Mimi sina ujuzi wa kiyama wala sijui itakuwa ni lini, lakini katika mambo alioniahidi Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi nitarudi duniani na ni mimi ndo nitakuwa ni mwenye kumuua Dajjal. Na hapo nikishamuua Dajjal, basi kiyama na pale kumuua Dajjal ni kama mwanamke mwenye mimba, wakati wowote anaweza kuwashutua watu wake, yani wakati wowote anaweza kujifungua. Kwa hiyo akawa mwenye ujuzi wa karibu sana na kiyama ni Nabii Isa alayhi salam. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ana bu'ithtu ana wasaatu kahatain, asema mimi mwenyewe nimetumulizwa, mimi na kiyama ni kama hivi vitu viwili. Kwa hiyo tumeshikana. Sasa kuanzia kutumulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe alisema mimi na kiyama tumeshikana, ni kumaanisha hatuko mbali na kiyama. Sasa hatuko mbali vipi? Miaka 1000 imepita. Miaka 1000 ni mingi sana, 1400 kuanzia kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwetu sisi twaona ni mbali, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijafika hata lisaa moja au ni lisaa moja na nusu labda. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin, kuanzia kutumulizwa Mtume mpaka leo ukihesabu miaka 1000 basi ni lisaa moja labda au ni dakika kadhaa, hata siku mzima bado haijakamilika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jibril ambayo tumeelezwa juzi hapa, Sayyidina Jibril alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumaanisha hata Jibril pia hajui kiyama, inawezekana hajui. So Mwenyezi Mungu amesema qul innama ilmuha inda Allah au inda rabbi, sema kuwa ilmu ya kiyama iko kwa Mola wangu. Sasa Jibril alikuja kumuuliza katika hadithi ya Jibril ambayo tulisomewa juzi hapa, alikuja mtu Saidina Umar anasema tulipokuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja amejitokeza mtu shadidu bayadhi thiyab, nguo yake ni nyeupe sana, nywele zake ni nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, yule mtu haonekani na athari ya safari. Yani ghafla mtu amejitokeza, hajulikani ametoka mbali, kwa sababu hana athari, hana alama ya safari, hana vumbi, nguo zake ni safi, Nywele zake ni nyeusi, haijaguswa na vumbi. Mpaka akaja fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ameingia mpaka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akashika mapaja yake au mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, haya, niambie, mal islam, ni nini Uislamu? Alimuuliza Mtume, Mtume akamwambia, Mtume, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salata wa tuti az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt. Yule mtu akamwambia sadaqta, kweli, umesema kweli. Saidna Umar akasema fa'ajibna lahu, tukamstajabia yule mtu. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza Mtume kisha anamwambia kweli. Sasa wewe kama ulikuwa unajua, kwa nini umeuliza? Anamuuliza Mtume kama vile hajui, kisha Mtume akimjibu anamwambia sadaqta, umesema ukweli. Akamuuliza kuhusu iman, akamwambia iman antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani nguzo yake ni sita, ni muamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake na malaika wake na uamini siku ya mwisho ambayo ni kiyama, na uamini qadari ya Mwenyezi Mungu kama ni ya kheri ama ni ya shari. Yule mtu vile vile anamwambia sadakta, sema ukweli. Kisha akamuuliza ihsan, akamwambia ihsani ni nini? Kufanya wema, kufanya uzuri. Akamwambia ihsani, mtu kufanya wema ni an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wewe wamuona, yuko mbele yako Mwenyezi Mungu anakuangalia ukiswali. Vile ukifanya vizuri swala yako ukiangaliwa na watu, basi umfanye Mwenyezi Mungu yuko mbele yako na anakuona. Ufanye vizuri swala yako, kama ni muamala wako, kama ni saumu yako, kama ni zaka yako, ni uone Mwenyezi Mungu anakushuhudia. Kaannaka tara. Fa in lam takun tara, kwani kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Kisha akamuuliza swala la nne, akamwambia wa akhbirni anisaa, haya nipe sasa kuhusu kiyama. Kiyama ni lini? Kiyama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ashamtambua yule mtu ni Jibril, na kwa fikra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka atakuwa Jibril anajua kuliko mimi. Akamwambia mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa huyu mwenye kuulizwa ni mwenye kujua zaidi kuliko huyu anayeuliza. Yaani wewe utakuwa wajua zaidi kuliko mimi, mimi hilo sijui, hizo zingine nimekujibu, lakini kuhusu kiyama hiyo wewe wajua zaidi. Jibril akawa bado anamregelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi pia atakuwa sijui, kwa sababu mtu akikwambia basi hebu nipe alama zake, kumaanisha hata yeye hajui. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi nipe alama zake, ikiwa hujui kiyama ni lini, basi nipe alama zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa akhbirni an amaratiha, qala an tara alhufata alurata ru'ashati yatatawaluna fil bunyan. Mwanzo akamwambia antalida al-amatu rabbataha, antalida al-amatu rabbataha, ni kuwa kijakazi amzae bwana wake. Siku utapoona kijakazi atamzaa bwana wake, basi ujue ni katika alama ya kiyama. Nini maana ya kijakazi kumzaa bwana wake? Kwanza, kijakazi ni nani? Kijakazi ni mwanamke anayemilikiwa. Zamani watu walikuwa wanamilikiana, yani mtu ima anachukuliwa katika vita Au ananunuliwa. Kuna sehemu watu walikuwa wanauzwa, yani mtu hana maisha, hana wa kumwangalia, yeye anajifanya ni mtumwa ili apate kununuliwa na mtu amilikiwe. Na mtu akishanunuliwa ama akishachukuliwa katika vita akawa ni mteka, anafanywa mtumwa. Yani wewe ni mtumwa, humiliki, mimi ndo nakumiliki. Nikitaka nitakuacha huri, nitakwambia nenda zako, na nikitaka nitakuuza kwa mtu ama nitampa zawadi mtu. Yani wewe umekuwa ni kama chombo, waweza ukauzwa, waweza ukatolewa sadaka, waweza ukatolewa zawadi. Yule bwana wako akifa unarithiwa. Wewe ni mali, na utumwa ni kitu kibaya. Ndio maana Uislamu ulikuja kuondosha utumwa. Watu wanakuwa na fikra kuwa Uislamu ulileta utumwa kwa sababu unakubalika utumwa katika Uislamu. Nini maana ya kukubalika utumwa katika Uislamu? Ni kwamba mtu akimilikiwa anaangaliwa na anapewa kila anachokihitajia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wako radhi wao wawe watumwa ili waangaliwe. Mtu hana chake. Sasa ukiwa ni mtumwa wa mtu utavishwa. Mtume amelazimisha umvishe kile unachovaa na umlishe kile unachokila na usimpe kazi zaidi ya uwezo wake. Sasa mtu kama hapewi kazi zaidi ya uwezo wake, anafanya kazi ya kiasi na huku anapata chakula chake na anavishwa, anatimiziwa mahitaji yake yote, mpaka akihitaji kuoa pia anauzwa. Kwa hiyo utumwa katika Uislamu ni tofauti. Na mtu akifanya kosa anaambiwa amwache mtumwa huri. Hiyo ni njia moja ya kuwa Uislamu unaanza kuachana na utumwa. Ni njia moja ya kuacha huri. Ukiwa wataka thawabu, wawache utumwa huri. Ukikosea katika mchana wa Ramadhani, mwache mtumwa huri. Na Mtume akasema yoyote mwenye kumwacha mtumwa huri, basi yeye pia atawekwa mbali na moto wa Jahannam kiungo kwa kiungo. Yaani yule mtu mzima, basi na wewe mzima utaepushwa na moto wa Jahannam. Sasa zama za mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuja kuzaa vijakazi mabwana zao. Baadhi ya ulama wakafahamu ya kuwa vita vitakuwa vingi. Kwa hiyo siku ukiona vita vimekuwa vingi mpaka wanawake wengi wakawa ni vijakazi wamemilikiwa na wanazalishwa, hata kama yule mtoto wake hatakuwa bwana, lakini hiyo ni katika alama ya kiyama. Ndio maana ya kuona vijakazi wakizaa mabwana. Kawaida yule mama akimzaa mtoto anakuwa si kijakazi, anakuwa ni mbwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule baba akifa anamilikiwa na mtoto wake, na mtoto hammiliki mamake. Kwa hiyo kawaida akishazaa haitu tena kijakazi, anaitwa mustaulada, anaitwa mustaulada, mwanamke ambaye alikuwa ni kijakazi kisha akazalishwa, kama mamake Sayyiduna Ismail alayhi salam, au mke wa Mtume Mariatul Qibtiyya alipomzalisha mwanawe Ibrahim, yule hawi tena ni kijakazi, anakuwa ni mke wake wa kawaida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria itakuja zama vijakazi watakuwa wengi, kumaanisha wanaume wengi watakuwa wamekufa, na wanaume wanakufa katika vita. Kwa hiyo vita vitakuwa vingi, ni moja katika alama ya asaa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa antara alhufata alurata ruaa shati yatatawaluna fil bunyan, utaona alhufat, wale wenye kutembea bila viatu, watu ambao walikuwa hawajaendelea watembea bila viatu. Alurata, wanaotembea uchi, hata mavazi yao ni kama kutembea uchi. Ruaa shati, wachunga mbuzi, yani ni watu wa mifugo, hata nguo hawana, watembea mguu chuma. Utakuta hawa Yatatawaluna fil bunyan, waja kujenga majengo makubwa na marefu na magorofa, tena wanashindana juu ya kujenga. Ni kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ni uone towers zikijengwa, magorofa yakijengwa. Utaona sasa nchi kubwa, karibu mji mzima ni towers, karibu mji mzima ni magorofa, tena yale ya juu zaidi, gorofa 100 kwenda juu. Lakini amesema kulingana na lugha ya watu wa zama zake. Utaona hawa watu maskini ambao utawadharau, wengine watembea bila viatu, wengine hata nguo hawana, na kazi yao ni kuchunga na kuhama na mifugo, watakuja kushindana katika ujenzi, kama katika nchi za Kiarabu sasa hivi. Wale Waarabu ambao tunawaona saa hii wanajenga maabraj, maburji katika nchi zao, asili yao walikuwa ni wachungaji, lakini sasa hivi wanajenga magorofa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawa hajui, lakini amempa Jibril alama za kuweza kuashiria kuwa kiyama ikifika au ikionekana alama kama hizo itakuwa haiko mbali. Kwa hiyo katika suala aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhusu kiyama, na imekuja kwa namna nyingi sana. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, watakuuliza kuhusu kiyama, ayyana mursaha, ni wakati gani muda wake wa kuja kiyama. Fima anta min dhikraha, ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima anta min dhikraha, katika jambo, yani wao wanakuuliza kuhusu jambo ambalo wewe ni katika ukumbusho wake. Mtume mwenyewe ni katika ukumbusho wa kiyama. Kwa hiyo ameambiwa wewe mwenyewe ni katika ukumbusho wa kiyama. Kwa hiyo dalili au alama katika alama ya kiyama ni kutumulizwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta tundhiru innama anta mundhiru man yakhshaha. Ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima anta min dhikraha, wewe ni katika ukumbusho wake. Innama anta fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, mkomo wa ujuzi wake ni kwa Mola wako. Yani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe umekuja kumuonya yule mwenye kuiogopa kiyama. Wewe umekuja kuwaonya watu wenye kuiogopa hiyo kiyama, sio wenye kuuliza tu kiyama ni lini, la, wale wenye kuiogopa hiyo siku na wakajitayarisha na wakajiandaa na wakaiogopa, ni siku ambayo ni yenye kubabaisha, basi wewe umekuja kuwaonya na kuwahofisha. Ndio yule sahaba aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu, akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, ni lini kiyama? Hii ni maswali ambayo ilikuwa kikariri sana. Mata saa, ni nini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia itakuwa bado ama alama zake ni hizi, lakini alimwambia swala ambalo ni muhimu zaidi, madha a'dadta laha, wewe umejitayarisha na nini na kiyama? Umeuliza kiyama ni lini, umejiandaa? Umejitayarisha na nini? Yule sahaba akamwambia, ma a'dadtu laha bikathiri salatin wala siyamin walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu. Yule sahaba akamwambia, mimi sijajitayarisha na swala nyingi wala saumu nyingi wala zaka nyingi wala amali nyingi, ghaira anni, isipokuwa mimi uhibbu Allaha wa rasulahu, nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo moja katika matayarisho ya kujitayarisha na kiyama ni hubbullah wa hubbu rasulihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba. Sasa kama umejitayarisha na kunipenda mimi na kumpenda Mwenyezi Mungu, basi utakuwa na yule umpendaye. Wakitoka msikitini, Abu Dharr akamfuata akamjia kwa huku hivi, ya Rasulullah, ikiwa mtu amewapenda watu Na hakufanya kama wao, atakuwa na wao? Yani hiyo hadithi imetuambia mtu atakuwa na yule ampendaye, lakini mimi sikufanya kama wao ya Rasulullah. Hivi utakuwa naye? Mtume akamwambia naam, almar'u ma'a man ahab. Akamjia kwa huku upande wa kushoto, hivi ya Rasulullah, narejelea tena kukuuliza, mtu hajafanya kama wao atakuwa na wao? Akamwambia naam, almar'u ma'a man ahab. Akasema nikamjia kwa mbele nikamuuliza, ya Rasulullah, hivi tutakuwa na yule mpendaye na wewe hujafanya amali kama yeye? Akamwambia raghima anfu Abu Dharr, hata ukaangamia Abu Dharr, ukaanguka na mdomo wako, basi ni hivyo hivyo tu, hata kama wewe hutaki. Almaru maa man ahabba, mtu atakuwa na yule ampendaye. Kwa hiyo kuhusu kiyama habari yake ni kubwa, lakini kiyama ni asaatu saatain, kiyama ni mbili. Kuna kiyama chako mwenyewe na kuna kiyama cha watu wote. Kiyama yako wewe, idha mata ahadukum faqad qamat qiyamatuhu, mtu akifa basi kiyama chake kimesimama. Kwa hiyo ukifa basi ujue kiyama yako imesimama. Ile kifo yenyewe ni kiyama tosha. Kwa hiyo jiandae, sikuuliza kiyama kitakuwa lini. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza watu kuuliza, saa zingine anajibu majibu ambayo yana faida zaidi kuliko swala lenyewe. Watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameambiwa yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi. Wao waliona mwezi kwa nini unaandama ukiwa ni mwembamba, kisha unakuwa kubwa mpaka unakamilika, inakuwa ni badr, inakuwa ni mwezi. Kwa nini inakuwa hivi? Mwenyezi Mungu akamwambia la, hilo si swali, hata jawabu lake pia haina faida. Lakini qul hiya mawaqitu linnas, hii mwezi sababu ya kuwekwa ni kujua nyakati. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini? La, qul ma anfaqtum, chochote mtakachotoa, falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakin. Muhimu ni kuuliza wanaofaa kupewa ni kina nani, sio kuuliza tutoe nini. La, mtu haulizi tutoe nini. Kila khairi toa, iwe ni kidogo iwe ni kikubwa, kila chenye manufaa basi chafaa kutolewa. Ilikuwa msiulize tutoe nini, la, wambie suala sio kuuliza tutoe nini, suala ni kuuliza tuwape kina nani, nani wanaofaa kupewa, nani anafaa kutangulizwa. Kwa hiyo hii ni aya ya leo, ingawa ni aya nyingi pia zimekuja mara nyingi kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka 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 anisaati yasalunaka anisaati ayana mursaha amma yatasaaluna anin naba'il azim. Lakini tutatosheka kwa haya machache, na tumepata mgeni Ustadh Adnan Dido, inshallah tutampa yeye nafasi na tufaidike kutoka kwake inshallah, kisha tutakuwa na pia nafasi kidogo ya maswali. Tafadhali.